Ningependa tukaweza kutafakari kisa cha Lazaro pamoja na ndugu yule tajiri, ambapo katika kisa hiki tunamuona Lazaro anatafuta mahali ambapo ataweza kujisaidia na kupata pengine isipokuwa katika malango ya ndugu moja tajiri, na akakaa pale akiweza kujisaidia, na alitegemea tu chochote ambacho yule tajiri aliweza kurusha na kuweza kumwaga katika kile ambacho aliweza kusaza. Na kadri alivyosaza, Lazaro alipata kitu cha kuweza kula. Na tunaona maandiko yanapeana taswira ya kile kilichotendeka ama kitakachotendeka katika maisha yao, badala yao kuweza kupata thawabu ya maisha yao ya milele. Na tunamuona Lazaro anapata thawabu ya kuweza kukaa katika kifuani mwa Ibrahimu. Na ndugu huyu ambaye alikuwa tajiri, katika ubaili wake anapata nafasi ya kuweza kuingia jehanamu. Maisha pale hayakuwa rahisi, yalikuwa maisha magumu sana, kiasi ya kwamba alitamani akaweze kupata nafasi hata kama ni dakika moja, akaweze kuhisi kile ambacho Lazaro anapitia, ila nafasi ile haikupatikana. Na kwa sababu hiyo akaomba ya kwamba apewe nafasi ya kurudi nyumbani mwake, akajaribu kuweza kuonya watu wa nyumbani mwake ili wakaweze kubadilisha maisha, wasije wakapitia kile ambacho anachopitia yeye. Alichofahamishwa inafungua mambo ya msingi katika maisha yetu, ya kwamba hataweza kupata nafasi hiyo, kwa sababu kule kunao manabii wote ambao wanaohudumia, na iwapo kama hawatawasikia hao, hata mtu atoke katika wafu kuweza kurudi tena hawatasikia. Hili linatufundisha tu mpendwa, ya kwamba katika maisha yetu huenda ikawa unatembea katika njia ambayo ni ya sahihi katika mtazamo wako, lakini kumbe njia ile inasukumwa tu na vitu ambavyo vitaweza kukusaidia wewe, na wala hauenendi sawasawa na vile ambavyo Mwenyezi Mungu anavyotaka ukaweze kuenenda katika maisha yako. Ni wito tu ya kwamba tukaweze kuangalia maisha tunayoenenda ni maisha ya namna gani, na ili ya kwamba tukaweze kufuata andiko la Mwenyezi Mungu jinsi linavyosema, wacha Roho Mtakatifu na akaweze kutuongoza, ili tusije tukatumia muda wetu, maisha yetu mengi tukifikiria kwamba tunaenenda katika njia sawa, kumbe hatuenendi katika njia hiyo. Iwapo kama Mungu ameweza kutuma watumishi wake wakafika katika malangoni mwako na kuweza kukuelezea ujumbe wa kinachotakikana kufanyika katika maisha yako, fungua sikio lako na ukaweze kuwasikia. Na ndugu yangu mpendwa, utajipatia nafasi ya maisha yako na utapata nafasi nzuri ya kuweza kujiandalia maisha yanayokuja baadaye, kwa sababu yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuandalia hauwezi kufananisha kamwe na chochote kinachopatikana katika ulimwengu huu. Jiandae kwa ajili ya maisha yako ya uzima wa milele mpendwa. Amina.